Sheikh Fadil kuwa karibu wageni wetu, mashallah.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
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 Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibata lilmuttaqina. Wala udwana illa ala zalimina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah. Mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafiruna wal mushrikun wal munafiquna. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibana wa murshidana Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka ala tariqihi ila yawm ba'thu hayya wa ba'd. Mashallah. Mbanje gushimagiza Uwiteka Allah tabaraka wa taala, Imana nyene ubushobozi nyene ububasha, nta nkeka iyo ataba ari ubushobozi bwa Allah tabaraka wa taala, sinibaza yuko twari kuba dukoraniye ngaha muri aka kanya. Ariko ko turi mu gikorwa cy'isezerano rya Allah tabaraka wa taala, na cyane cyane ku mushumba wayo Muhammad
wasallama
salawatullahi wasalamuhu alayhi, nta nkeka murabona ko byashobose. Iki rero ndigushimira Imana cyane insha Allah taala. Hanyuma inyuma yo gushimira Uwiteka Allah tabaraka wa taala no gusaba amahoro n'imihezagiro isakari kubaheruka intumwa n'abahanuzi ariwe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'abasangirangendo biwe, eka nabo bose bazoyoboka muri iyo nzira yo kwitabira umuhamagaro waranze intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'abasangirangendo biwe, ntitwohengeshanya gusaba natwe Imana yodushoboza kugeza amakanda yacu ahageze amakanda y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na cyane cyane mu kwisunga igitabo cha Allah Quran hamwe n'imico n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imana dushoboze natwe tugere amakanda yacu muri iyo nzira insha Allah taala. Mu by'ukuri kuba dukoraniye ngaha nta nkeka yuko hariho abantu bitanze ntangere kugira ngo ibikorwa bishoboke muri aka kanya cyangwa kuri uno munsi. Nico gituma ntohengeshanya kugira ngo dufashanye tumusabire umurongozi wacu, umushekhe wacu, umufti wacu Sheikh Fadil, Imana imuzigame, imushireko ibiganza vyayo,
Amin, amin.
Na cyane cyane imushoboze imuhe n'ubundi bubasha bwotuma ategura n'ibindi birengeye ngaha inshallah, hamwe nabo bose basangiye igikorwa kugira ngo ushoboke muri iyi nzira. Mu by'ukuri hamwe n'ivyo turazi ko turi mu gihugu, igihugu kirimwo amateka n'amategeko, No kugira ngo ibi bishoboke nuko nawe nyene ategeza kwisunga amateka n'amategeko y'igihugu ciwe insha Allah. Kuri ubwo rero tuboneyeho n'akanya gushimira leta yacu atakwitagira kugira ngo na cyane cyane itwubahirize, iduhe aka kanya dushobore kuronka ituze n'umutekano ataco twinona na gatoya cyane. Ibi rero tuboneyeho akanya gushimira leta yacu, eka bo bose bagize urwego rwa leta kugira ngo byose bishoboke, igihugu kiri iteka n'itekane, ibikorwa nk'ibi bishobora kuranguka. Ni ukuri ni ikintu tuteza gushimira Imana, kandi tugasaba n'Imana yuko yobakomeza ikabaja imbere, ikabashira ku biganza kugira ngo iteka nk'iri rizokwame ririho mu gihugu, kugira ngo dushobore gushika kuri izo ntambwe zo gushemagiza no gushira mu ngiro amateka ya Allah mu kwisunga imico n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana ituzigamire igihugu n'abagitwara, twamane umuteka n'itekane. Hanyuma nahawe akanya kugira ngo twakire abashitsi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kama nilivyoweza kutanguliza ni kwamba tulikuwa tukimshukuru Mwenyezi Mungu sawa na kutuwezesha hafla hii kuweza kuwa hadhara katika huu muda katika hali ya utulivu na salama. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru vile vile kiongozi wetu Sheikh Fadhili ndani ya kulisimamia hili na kuweza kuliandaa na kuwakilisha taarifa hizi ndani ya serikali, na serikali kuweza kulipokea hili na kutuwekea utulivu na usalama na ulinzi uliokuwa halali wa salama, na mpaka sasa tukiona kama sote tupo shwari kabisa inshallah. Ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo bila kuchukua muda mrefu, tuseme kwa niaba ya tume hii ambayo imeandaa hadhara hii, kwa niaba yao niseme karibuni wageni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mtume wetu Muhammad salama, tujione kama tupo salama na tuwajibike sawa na yale ambayo katuamrisha Mwenyezi Mungu, na hasa hakuna lililokusudiwa katika nafasi hii wa ila ni kukumbushana ndani ya mengi ambayo ameyatumwa kwayo nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujifunze kwa namna moja nyingine. Ningelipenda tu katika hili sawa na wageni mbalimbali, sawa na kuwakilisha nchi zenu katika nchi hii ya Burundi ndani ya shughuli hii ya kumwadhimisha au kufanya kumbukumbu ndani ya kazi aliyoifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wake wa uhai mzima, na sikuweza kuyapitia baadhi ya mambo kuweza kukumbushana moja baada ya moja yale tumejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Hili jambo tulionalo ni jambo adhimu sana, kama nilivyozungumza Mwenyezi Mungu, wala yadhakkaru illa ulul albab, sio wote, japokuwa tumeitwa ya ayyuhalladhina amanu na kila mmoja nasibu kwamba ni yeye katika wenye kuamini, lakini ndani ya kulitekeleza hili kila mmoja na mtazamo wake namna moja au nyingine. Sasa ifikie sehemu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale ambao waliorehemiwa na Allah tabaraka taala. Allah akawakusanya kwa ajili ya hili na wakajitambua, na ndio wametoka nchi zao mbalimbali. Kuna wengine nchi zao sasa zina vita, lakini hawajali hilo kwamba wameacha familia zao, wameacha mali zao, wameacha na masala mbalimbali, lakini wamefikiria katika lile ambalo walilijua kwamba hakuna iliyokuwa bora wa ila ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tuwafikishe katika hili. Allah tuwafikishe katika hili fi dunia wal akhirah, na sawa na wakati ule kwa mzito, Mwenyezi Mungu atulipe sawa na nyakati hizi, iwe ni sababu ya kutohufuria Mwenyezi Mungu ndani ya mengi ya ukidhaifu wa binadamu, na hili Mwenyezi Mungu analielewa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Kama nilivyozungumza kwamba sichukui muda mrefu, ala kuli hali, baada ya kila mmoja alikotoka na mpaka hivi sasa kuona kwamba yuko hapa, kwa kweli ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ilikuwa la ziada ya hapa ni kwamba hakuna lilofanyika hapa wasipokuwa ni kumtangaza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya hili. Na sintoacha kuzungumza kidogo kidogo, la wenye kuzungumza watakuja kuzungumza inshallah. Sawa na ile ya kuona kwamba tuvuke kiasi kwanza, tufanye hatua nyingine Waislamu. Tufanye hatua nyingine Waislamu. Haya malumbano ya tofauti tofauti sio kwa na msingi Waislamu, kwa kweli tuepukane nazo kidogo, tujenge umma wetu wa Kiislamu. Nimegusia hapa kidogo kwamba illa marahima rabbuka, isipokuwa wale ambao watakuwa wamerehemiwa na Allah tabaraka taala. Hapa juu kuna aya anasema Mwenyezi Mungu kwamba walau shaa rabbuka la ja'ala an-nasa ummata wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka. Kwa kweli jambo la kusikitisha sana kuona kwamba umma kama umma wa Kiislamu wenye muongozo, wenye kitabu kinawapelekea kuweza kujua majukumu yao na mamlaka yao katika mgongo wa dunia, katika muda wa uhai wao, wakashindwa kuzindukana kuitafuta rehema, kuingia ndani ya kundi la hao waliorehemiwa na Allah tabaraka taala. Huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Ifikie watu wazindukane insha Allah, wayatafuta ilikuwa na muhimu sawa na wakati walionao, wajua na ahadi gani ambayo inatakiwa wao waifanyie kazi katika muda wa uhai wao, iwapelekee salama kwa Allah tabaraka taala. Msomaji wa Qur'ani alipitia hapa katika aya zake alizokuzipitia, mashallah, Mwenyezi Mungu ape kila khair, akasema wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dukum li ba'd. Inasikitisha sana kuwa na ujasiri na kiburi na jeuri ya kuona kama ghafla kama hii bado inakuuguza wewe kinyongo katika nafsi yako namna moja nyingine. Ipi jahari ilikuwa zaidi ya hii namna moja nyingine? Ndugu zangu Waislamu, watakuja wenye kuzungumza, mimi nifikie hapa insha Allah taala. Tuma Mwenyezi Mungu kama alivyokuletea kutoka katika miji yenu, majumbani kwenu na mengineyo zaidi. Allah kule mkokuacha, Allah wahifadhieni watu wenu na mali zenu, Allah wahifadhi na kuhifadhini hapa mlipo, akurejesheni nyumbani kwa salama insha Allah taala. Kwa hiyo insha Allah sintokuwa na mengi zaidi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pata ni athari ya kwanza ambayo italetwa kwetu na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, italetwa kwetu na Madrasatun Nisa. Naam, mashallah. Kabla ya salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kuna kipengele cha kaswida ya makaribisho imeandaliwa na Madrasatun Nisa kutoka Bujumbura Buyenzi. Mnakaribishwa mashallah.
Zinapotajwa sifa zake tumwa hashima, miongoni mwa wengine wahuzunika huzuni, wanahuzunika kuadhimishwa nabia. Alhaji Muhammad Muhammad Muhammad
Nuri salam, toa salam, salawat mun alaihi adhim adhim jidan, hata kwenye majabali mmoja wao hajifia.
Taban Taban, twamlilia Rasul ololukwa na akili. Yallah yallah,
Mashaallah.
karibuni wageni wetu kuadhimisha uzao wa Mtume Muhammad.
Kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi, hapa kwetu hapa ni sai.
Karibuni wageni wetu kumwadhimisha uzao wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
Karibuni wageni wetu kuadhimisha uzao wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai. Karibuni wageni wetu kuadhimisha uzao wa
Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
Ya Rabbi Mola
Walinde
mashehe zetu, Ya Rabbi Mola
walinde
mashehe zetu
na mashehati
ya Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai ya Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai ya Mtuni wageni wetu kuadhimisha uzao
wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
Ya Rabbi Mola mashehe zetu
Walinde na mashehati.
Ya Rabbi Mola
Walinde
mashehe zetu
na mashehati
ya Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai
wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
Karibuni wageni wetu kuadhimisha uzao wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai wa Mtume Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai
Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
Muhammadi. Hapa kwetu hapa ni sai.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
الله في حب سيدنا
محمد نور لبدر يا ربي صل عليه وسلم.
الله قلبي يحن إلى محمد ما زال منه يديم طيا.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
شوق المحب
إلى محمد
أفناه ثم
به تهيا. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
في الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم. ميلاد سيدنا محمد أم القرى
بلد معظم.
اللهم صل على محمد
يا ربي صل عليه
وسلم. في الحشر
شفيعنا
محمد
منجي الخلائق
من جهنم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم. أحيا
جزامنا محمد سلامه وكلا.
مولاه اللهم صل
على محمد
يا ربي صل عليه وسلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم. ودنا أظهره محمد
والكفر
أبطاله فأدى.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم. صلى الإله
على محمد
والآل كلهم وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه
وسلم. وصلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. صل
على محمد
يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
الله شرع شرع أحمد ودين ما بدا به. اللهم صل على
محمد وآله.
بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
اللهم صل على محمد وآله.
تمام الحال لامع ألم تر جثمانه.
اللهم صل على محمد وآله.
ثم المحب عاشق برؤيا حبيبه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
جليل جال بالهدى دعا منهاجه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
خيار الخلق أحمد ختم الأنبياء.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
دنا فتدلى على مقام لم يكن به.
Allahumma salli ala Muhammad wa
آله. دوائم برأسه ملا الوجود شأنه.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
سيد الناس أوفر الأسماء صفاته.
Allahumma salli ala Muhammad wa
آله. اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
الله شرع شرع أحمد ودينا ما بدا به.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
الله بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
Allahumma salli ala Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ya Allah silihu dhata bainana wa alif baina qulubina wa hadina subul salam.
Amin.
Ya alim ma yakun fina sharra ma yakun qabla yakun hatta la yakun.
Amin.
Wa alim ma zil fina sharra ma zil qabla zil hatta la yanzil.
Amin.
Wa najina min adh-dhulumati ila nur bi rahmatika arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mufti mbali sana, nakumbushwa mbali nao. Haya Waislamu, tunaendelea na vipengele vyetu mashallah. Baada ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tumeingia katika athari ya kwanza ambayo itasomwa na Sheikh Abdul Munir, naibu shekhe wa mkoa wa Kigoma. Naam. Sheikh, karibu kwa ajili ya athari ya kwanza mashallah.
Aljannatu wa naimuha saadun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik ala
sallallahu alayhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abtadi'u al-imla bismi dhati al-aliyya
sallallahu alayhi
mustadiran faida al-barakati ala ma analah wa awla.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Mawariduhu saighatun haniya
sallallahu alayhi
mumtasiyan min ash-shukuri jamili mataya.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Wa usallimu ala nuri al-mawsufi bitaqaddumi wal awaliya
sallallahu alayhi
المنتقل في الغرر الكريمة والجبال.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
أستمنع الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية
Sallallahu alayhi.
ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
وأستجد به هداية لسلوك سبل واضحة جالية،
Sallallahu alayhi
وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطأ.
wa khutah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا،
Abqariya sallallahu alayhi.
ناظما من النسب شريف إقدا تحال المسامع بحلا.
Masamiu bihula. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
وأستعين بعون الله تعالى وقوة القوية،
Ta'ala sallallahu alayhi.
فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله.
La hawla wa la quwwata illa billahi. Atri عطر اللهم قبره الكريم بعرف شفي من صلاة وتسليم.
أطر اللهم القبر الكريم بعرف شفي من صلاة وتسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على صلى الله محمد.
صلى الله على Muhammad. Ipo hapa mashehe wetu watufahamishe kwa nini tupo hapa, kwa nini tuwamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa nini hatulali? Naam, atakayekaribishwa katika nafasi hii ni mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma BAKWATA, Sheikh Uwesu. Mashallah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi adhhara alhaqa wa abtala albatila innal batila kana zahuqa. Alladhi yamkuru liman makara lahu makran wa yukidu liman kada lahu kaida. Salli allahumma ala sayyidina Muhammad alladhi rafa'ata ismuhu sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Shekhe na mufti wetu Sheikh Fadhili, Mheshimiwa Faqihu Shekhe Dabasi, faqihu wa taasisi ya Iswati, pamoja na waheshimiwa viongozi wote katika taasisi yako bila kuwataja mmoja mmoja, lakini nisimsahau mzee wangu ambaye ni kadhi wa mkoa wa Arusha, Alhaji Sheikh Kiungiza, Alhaji Mkongwe, ambaye yeye kila mwaka lazima akamzuru Mtume Muhammad, na viongozi kutoka mikoa mbalimbali. Tanuia radhi, nilianza kusimama, nilikuwa nimeomba radhi kwa sababu tumezoea vita zetu sisi kuzungumza tumesimama. Sasa ananiambia kwa sababu ya picha nikae chini. Sisi tumezoea kuzungumza tumesimama. Kwa hiyo nitarudi tena kukaa chini ili niridhishe nafsi za picha. Wasemaji ni wengi. Waislamu wa Burundi, tusome somo hili. Nimewahi kulizungumza sehemu moja huko, watu walilelewa vingine, lakini Watumia wengine ujanja wakaedit. Ni somo muhimu kwetu sisi Waislamu. Narudia tena, kutokana na haya yaliyotokea, kina baba na kina mama wa Bujumbura, nitaomba mtu asiedit kwa ufupi wa maneno, anasikilize vizuri, asishtuke. Ningependa niwafahamishe, katika maisha yako yote usikubali kufa Muislamu. Katika maisha yako yote usipendi kufa Muislamu. Na katika maisha yako usipendi kuishi kuwa Muislamu. Dibaji yangu wanaanza hivyo, lakini ni somo, chukua kama kichwa cha habari, ni heading speech, kwamba usipendi kufa Muislamu na usipendi kuishi Muislamu. Mimi nimependa mawaidha yangu yaanze hayo. Mtume atakuja kuzungumza na mashehe, kwa sababu Muislamu akifa lazima aende motoni kwanza, akakae motoni akaungue, akishaungua ndo aende peponi. Ndo tabia ya Muislamu. Na hata unaona wanazuia zuia maulidi, wanapinga pinga maulidi, ni Waislamu. Sasa somo langu lilikuwa na maana hii, usifi Muislamu, kwa sababu Muislamu ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadu. Kwa hiyo ukishasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe ni nani? Ukizini lakini unasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe ni nani? Usiposali lakini unasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe ni nani? Ukiiba, ukiteta mezani unasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wewe ni nani? Sasa ukifa unaenda peponi? Lazima ukaungue muda ambao haukusali, uungue kwanza, alafu ndio utoke uende. Lazima ukaungue kwanza ule muda wewe hukufunga Ramadhani, lazima ukaungue kwanza ule muda wewe ulifunga ukiwa na kimada. Kwa hiyo maisha yako yote usiishi ukafa Muislamu. Hata kama kuna aya ipo inasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mfasiri wa Qur'ani, Qur'ani huwa inajifasiri yenyewe kwa yenyewe, tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ya Qur'ani huwa ni mtume ndio anaifasiri. Aya hii mtume alishaifasiri. Kama aya imesema wala tamutunna ila wa antum, msife ila mfe aliyakuwa Muislamu, Waislamu. Mbona mtume hakufasiri hivyo? Mtume alisema katika dua yake, Rabbana man ahayaitahu minna fahayihu alal islam wa man tawafaitahu fatawafahu alal. E Mwenyezi Mungu, utakayempa uhai kwetu mpe uhai ala kwamba amepata Uislamu, na ukimfisha, akusema mfishe Muislamu, asema mfishe hali ya kuwa ana imani. Kwa hiyo siku zote tunachohusiwa tuhame kwenye Uislamu, tuendeni kuwa waumini. Hama Uislamu uende kuwa nani? Muumini. Na ndio katika maisha yote hakuna ibada aliyoletewa Muislamu. Chukua Qur'ani nzima isome. Kila ibada ikija inatangaza, inaanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa nani? Funga. Wameambiwa Waislamu. Kutawadha kaambiwa muumini, ya ayyuhalladhina amanu Idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wameambiwa waumini. Muislamu anaenda kumwaga maji msikitini. Kila kitu kaambiwa muumini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Hizi aya ziko 200 na kitu katika Qur'an. Hakuna ibada ilikuja ikasema ya ayyuha muslimun. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaonesha hata undugu una tofauti. Kuna undugu umetajwa wa Uislamu na kuna undugu unatajwa wa muumini. Undugu wa muumini kwa muumini umetajwa na Qur'an, innamal mu'minuna ikhwa. Lakini wa Uislamu kwa Uislamu umetajwa na hadithi, almuslim akhuhu. Muislamu anaweza kuwa tariki swala yuko hapo, lakini Muislamu tariki swala, rafiki yake ni tariki swala mwenzie. Muislamu anaweza kuwa Muislamu lakini hasidi, kwa rafiki yake ni Muislamu mwenzake kwa sababu ni mahasidi. Lakini muumini sifa yake, innamal mu'minun idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayati zadatihum imana. Waumini ni wale ambao wakisomewa aya ya Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinashtuka. Wamesifiwa ndani ya. Kwa siku zote ukishapata Uislamu tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, hama sasa nenda kawe nani? Muumini. Waislamu wote pamoja na makafiri wameandaliwa kuingia motoni. Wal asr innal insana lafi khusr. Mungu anaapa kwa zama za mwisho. Asri kwa Kiarabu ni mkamuo, kama vile juisi. Wal asri akaweka wau al-qasam. Asri ismu al-qasam majrur bi wau qasam. Innal insana, hakubagua. Insana al-umumi, hakika binadamu wote, awe Muislamu awe sio Muislamu, wote la fi khusr, wote katika hasara. Tizama mbele, waliovuliwa ni akina nani? Sio Waislamu. Waliovuliwa akasema illa alladhina amanu watawasaw bilhaqi wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bi. Muislamu amevuliwa humo, kwa sababu Uislamu ukishaupata tu hama. Ndio maswahaba wote wa Nabii Muhammad walipokamata Uislamu wakahama kutoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Ukishasema hilo wewe, hata ukiwa umekunywa pombe tunakuzika tu. Ukishasema neno hilo wewe, hata kama ni mzinzi tunakuzika tu. Tunawazika wazinzi wangapi? Ukisema neno hilo hata kuwa mwizi tunakuzika tu, ni Muislamu. Haina maana tunakuzika ni Muislamu eti tunakusomea na yatima unaenda peponi. Lazima kwanza ukaungue. Ndio maana moto umepangwa daraja 7. Ya mwisho kabisa asfala safilin, anaingia mnafiki. Moto wa mwisho kabisa mnafiki na ibilisi. Daraja ya pili wanaingia wale waliosema, daraja la 6 hapa, wale waliodai kwamba wao ni miungu, Firauni, Namrud. Daraja la 5 wanaingia hapa mutakabirin. Daraja la 4 wanaingia hapa wale ambao walikuwa hawana dini. Daraja la 3 Mayahudi. Daraja la pili wanaingia Naswara. Daraja la kwanza wanakwenda Waislamu. Ndio wale Waislamu alikuwa asali, anafunga lakini asali, anasema uongo, anaiba, anadhulumu. Inaonekana kwamba lazima Muislamu utakwenda motoni. Hama kutoka katika Uislamu uwe muumini. Haya ndio mafundisho. Hata pepo ikafinywa ikaulizwa, we pepo humo anaingia nani peponi? Pepo anaingia nani humo? Ikafinywa pepo, sema. Pepo ikasema nitasema nini? Ikafinywa ikasema kad aflaha almu'minun.
Alladhina hum fi salatihim khashiun. Haikusema kad aflaha almuslimun. Sasa tunasema nina maana kwamba hata anayepinga maulidi ni Muislamu, kwa sababu Muislamu vipengele vyake ni vichache tu. Uislamu vipengele vyake ni vichache. Ukishasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kipengele cha pili ni kusali, cha tatu ni kutoa zaka, cha nne ni kuhiji na kwenda mwezi mtukufu, ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, ndio cha nne. Cha tano kuhiji. Sasa ukimtafuta Nabii Muhammad kwenye maulidi, kwenye Uislamu humpati, kwenye nguzo za Kiislamu humpati. Maulidi unaipata kwenye nguzo za imani, arkanu imanu sita. Lakini kwenye arkanu Islamu maulidi huwezi kuipata, kwa sababu arkanu Islam ni ashhadu kwanza an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadu Rasulullah. Mle maulidi huipati. Kipengele cha pili swala, maulidi mle huipati. Kipengele cha tatu ni kutoa zaka, maulidi mle huipati. Kipengele cha nne ni kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, maulidi mle huipati. Kipengele cha tano ni kuhiji, maulidi mle huipati. Maulidi unaipata wapi? Arkanu imani sita. Ya kwanza antu'minu billah. Hapo katika billahi utamkuta Mwenyezi Mungu, utakuta maulidi ipo. Wa malaikatihi utapata maulidi. Wa kutubihi, katika kutubi pale utapata maulidi, ndio imejaa ndani ya kutubi. Kwamba msifuni mtume, faliyafurahu, wafurahi kwa ajili ya mtume, utakuta ndani ya kitabu ndio utapata yote haya tunayoyafanya, dufu, kila kitu utakuta mle. Lakini ukikaa Muislamu ndio hawa tunawaona leo. Nyie mnahisi kwamba wanavaa vilemba kwamba ni Waislamu, ni kwamba ni waumini. Ni Waislamu ndio wanayafanya hayo, ndio wanayafanya yasiyostahiki. Habari hizi ni ndefu Waislamu. Ujumbe wangu ni kwamba tusikubali kuendelea kuwa Waislamu. Tuishi lakini tubadilike, tukitoka katika Uislamu tuje kwenye waumini. Walioyafanya hawa ni Waislamu, na wakifa ni lazima waende wapi? Motoni. Usijiamini tuna Uislamu wako eti ukifa hauendi wapi? Motoni. Mwisho, Mtume wetu Muhammad anapigana vita akiwa na masahaba. Sahaba mmoja anasifiwa kwa ushujaa wake ulikuwa mkubwa, mpaka akiingia vitani anaua watu au makufari kwa muda mdogo, makufari 10. Akapigwa, wakamchukua kwenda kumpeleka katika hima, katika hema kupumzisha. Masahaba wa madahuhu wakawa na msifu mbele ya Mtume, ya Rasulullah, shujaa wetu amefariki, shujaa wetu amepata matatizo, shujaa wetu amepata maumivu. Wanamsifu mbele ya Mtume. Mtume akamwambia ni shujaa wenu, lakini anakufa anakwenda motoni. Wakashtuka, ushujaa wa mtu huyu, ibada anayefanya mtu huyu, na vita anayopigana mtu huyu, ya Rasulullah, umetushtua, anakufa atakwenda motoni. Akasema naam, lakini bahati mbaya anakufa anakwenda motoni. Baada ya muda mdogo, yule bwana kwa uchungu wa maumivu wa upanga aliopigwa, aliona kuvumilia siwezi, akachukua kisu akajitumbua kwenye, akajiua. Waman qatala nafsahu huwa fi, akajua. Watu wakasema sadaka Rasulullah, amesema kweli Mtume. Kajiua nini? Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoishi tubadilike, tuwe waumini. Na hawa walitufanyia haya si waumini, waliofanya hawa ni Waislamu. Tarajio lao ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu kupata adhabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumswalia Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Mwenyekiti wa taasisi ya CC Centre Islamique Shafi Istiqama Nyanza-Lac, Sheikh Hassan, karibu na. Sallallahu ala Muhammad.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasul Sayyidina
Sayyidina
Al-Mukhtar Maulana.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana Allah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana.
Sayyidina La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana.
Muhammadur Rasul Sayyidina
Maulana.
Allah Muhammadur Rasul
Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana.
Allah Muhammadur Rasul
Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana.
Allah Muhammadur Rasul
Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana.
Sayyidina Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyidina Al-Mukhtar Maulana.
Sayyidina La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul Sayyiduna Al-Mukhtar Maulana Allah.
Allahumma salli wa sallim wa yubarik ala
الله عليه.
وبعد فأقول هو سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله سنيا.
صلى الله عليه.
بن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغرة الذي ينتمى الارتفقاء.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بن قصي واسمه مجمع سمي لقصي لتقاصي في بلاد قضاعة القصية.
صلى الله عليه.
إلى أن أعداه الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماه حماه.
اللهم صل وسلم وبارك
بن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية.
صلى الله عليه.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية.
صلى الله عليه.
وسمع في صلبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
ذكر الله تعالى ولباه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
بن مضر بن نزار بن عدنان بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمة فرائده نبان سنة سنية.
صلى الله عليه.
رفعه إلى الخليل إبراهيم، أمسك عنه شارع وأباه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
صلى الله عليه.
إلى ذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه.
اللهم صل وسلم وبارك
وأعظم به من عقد تألقت كواكبه دريا.
صلى الله عليه.
وكيف لا وسيد الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى.
صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه.
نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجوم الجوزاء.
صلى الله عليه.
حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
اللهم صل وسلم وبارك
أكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية.
صلى الله عليه.
أوردنا زين العرقي ورده في مورد هني ورواه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حفظ الإله كرامة لمحمد
صلى الله عليه وسلم.
أباءه الأمجد صونا لاسمه تركوا سفاحه فلم يصبحوا عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أسارير غرارهم البهية.
صلى الله عليه.
بدر بدره في جبين جده عبد المطلب وأبي عبد الله. عطري
عطر اللهم قبره الكريم بعرف الشظي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.